Na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya ambayo huletwa kwako na mwalimu na mshauri juu ya lishe Erasto Lazaro. Kwa siku ya leo ningependa kuzungumzia kuhusiana na uvimbe au inflammation, lakini pia nitakuja kutoa na tiba zake. Tunapoongelea inflammation au uvimbe, ni njia mojawapo ambayo mwili inajaribu kupambana na infection au maambukizi, mwasho pamoja na matatizo mengine katika mwili wa binadamu. Mara nyingi sifa kuu ya uvimbe ni kutengeneza uwekundu, lakini pia kuhisi joto na pia viuvimbe uvimbe vidogo vidogo pamoja na maumivu. Hapo ndipo tunaweza tukasema kwamba ni uvimbe ambayo inaweza ikatibiwa na hizi tiba ambazo naenda kuzitoa leo hii. Tunasema kwamba bila uvimbe kujitokeza katika mwili wa binadamu, basi vidonda pamoja na maambukizi isingeweza kutibiwa kiurahisi. Kwa hiyo uvimbe inapojitokeza inaturahisishia kutibu tatizo hilo. Na tiba ambazo tunaweza tukatumia kupambana na uvimbe katika mwili wa binadamu ni pamoja na kitunguu maji, tunaita onions au lugha ya kisayansi tunaita Allium cepa. Ili utumie kitunguu maji kupambana na viuvimbe hasa ya nje, inatakiwa upondeponde kitunguu maji, baadaye unachanganya na asali, alafu unapaka kwenye uvimbe. Hii itakusaidia sana. Unaweza ukatumia asubuhi na jioni mpaka pale uvimbe utakapotoweka. Lakini tiba namba mbili ni pamoja na kutumia mizizi ya miwa. Hii miwa ambayo inatuletea sukari tunaita sugarcane. Mara nyingi mizizi ya miwa ina nguvu sana katika kutibu au kuondoa viuvimbe uvimbe. Kwa hiyo unaweza ukachukua mizizi ya miwa alafu ukaosha vizuri ukakatakata, baadaye ukachemsha ukapata juisi hiyo na ukatumia glasi moja kutwa mara mbili angalau ndani ya siku kadhaa, inaweza ikakusaidia sana. Lakini tiba nyingine ni pamoja na kutumia machungwa, yani citrus. Inatakiwa uchukue machungwa kwa sababu ina vitamin C kwa wingi, ni nzuri sana kwa uvimbe. Inatakiwa uchukue machungwa 10 kila siku ndani ya siku 21, itakusaidia sana. Unachotakiwa kufanya baada ya kupata hayo machungwa 10, uyakamue upate juisi yake piwa pasipo kuweka maji, alafu unywe mchana kutwa kidogo kidogo, itakusaidia na utaona matokeo makubwa sana. Tiba nyingine pamoja na kutumia carrot. Carrot ni nzuri sana kwa kuondoa viuvimbe vidogo vidogo, hasa hizi ambazo zinapatikana kwenye vidole vya mikono au vya miguuni. Ni nzuri sana, unatengeneza kama uji uji wake mzito, alafu unapaka sehemu ambapo kuna shida au unaweka sehemu ambapo kuna uvimbe, itakusaidia sana. Tiba nyingine ni kwa kutumia majani ya nyanya. Majani ya nyanya unaweza ukayatwanga mabichi au ukayakausha, baadaye ukatengeneza uji wake mzito ukapaka sehemu ambapo pana shida, itakusaidia kwa kiasi kikubwa. Hii inatumika kwa nje. Lakini tiba nyingine pamoja na kutumia majani ya mapera. Majani ya mapera yana uwezo mkubwa sana wa kuondoa uvimbe kwenye figo, hata haya matatizo ya renal lithiasis, yani figo kutengeneza vimawe au kuwa na vimawe, ina uwezo mkubwa wa kuondoa. Unachukua majani ya mapera ambayo bado ni mateketeke, unachukua kama gramu 30 hadi 60, unachemsha kwenye maji lita 1, alafu unachuja, unatumia vikombe 4 hadi 5 kwa siku. Itakusaidia sana kuondoa viuvimbe kwenye figo na kusafisha figo. Na kwa siku ya leo, ndugu msikilizaji, sina la ziada. Hebu ka apply hizo tiba angalau mojawapo, utaona matokeo. Kama hujaelewa sehemu, basi tujaribu kuwasiliana kwa namba hizo zinazoonekana hapo ili tuweze kuelekezana mawili matatu.